Katiba kwa mara ya mwanzo, kwa mara ya mwanzo Nyange, imefika ile siku leo ha?
Nyange. Ndio.
Kwa mara ya mwanzo Mheshimiwa Waziri, Katibu, Mrajisi mpya, hongera, karibu.
Asante.
Hii nakupa big up waziri kwanza. Hatukupata kufanyiwa vikao kama hivi. Huyu bwana huyu alikuwa akizuia. Tunaikana sawa mkuu, tunafukia makaburi hapo. Maneno ya rais wetu. Huyu bwana alikuwa akizuia, tulikuwa tukimtaka waziri tunaikuwa mguu. Nishakuja sana mimi na hawa. Na huyu bwana tunaikuwa mguu. Tunafikishwa kwa katibu, tunafikishwa kwa kekea, ndio remba remba, tutia mafuta chupa nje ya chupa, anatuondosha. Tumefika mpaka kwa makamu sisi tunazuiliwa. Leo hii kakangu katangulia kusema tunaanza kutoa bakora zetu. Hizo kusema tuna uwezo wa kumpiga simu rais, unaanza kuwashtua. Lakini ukweli ndio ulivyo sasa. Tuna uwezo wa kuanza kumpigia simu mtu yoyote sasa hivi. Tukajulisha, tukasemana na tukipata simu kama hizi. Sasa hivi wengine tumekuwa si wajumbe, tumetolewa akishirikana na ndugu yangu hapo. Simzulii. Wale timu za Pemba wale. Wale timu za Pemba wale. Wale yale madai yao yana msingi. Asikudanganye ni mtu. Wasikuja kakudefungeni fungeni hawa wakaja ofisini kwenu wakakwambia ni uongo, madai yao ya msingi. Ligi gani kama ni watu wa mpira inacheza raundi moja alafu mtu anapanda daraja? Ligi gani? Somali. Somali mimi nilikaa miezi miwili. Komoro. Na ligi gani za raundi moja tu alafu mtu anapanda daraja? Sasa hilo dai la msingi hapo pamekiukwa kanuni. Ukiukaji wa katiba huo ndio umevurugwa sana na mradi. Tumefika muda wa kufanya kikao, timu zetu zilizo raiani zimo kwenye mkutano mkuu, wakaambua ngoja kwanza patoke hawafu. Na hususan hivyo huyu kibicho, kwa sababu mimi mwisho wangu nichukia maneno tu. Hata askari wao wadogo wadogo wanakuja kuwatisha kina ndugu zangu Matari, mimi haniletei. Sababu moja sivyo nilionaumia rais mie, Mheshimiwa Waziri, mimi nina genge. Anajua ndugu yangu Salmini yule. Ukinigusa tu sasa dakika 5 wenyewe wamekuja. Heri anajua. Utaona pameingia Abraham anajua Dula Sande wenyewe wameingia hapa. Kitu gani? Kafanywa nini rais? Sasa moja ya ambao ngao na mimi ambao najidai kutembea alafu rais ambao nilipigwa kura nimeshinda kihalali, serikali ilikuwepo, baadhi ya watu kila mtu kashinda, mwenyewe alikuwepo Nyange rafiki yangu huyu.
Nyange.
Huyu mraji lakini Nyange.
Ajenda bwana.
Katiba inavurugwa, kanuni zinapondwa, utawala ndio huo hauna maana, pesa mbili. Nasema ukweli hasa tena hili nasema nilikuwa naambiwa mengine, si haya. Haya nataka matu unarekodi? Nataka rekodiwe. Utawala hauna maana, pesa mbili. Ndio umetufikisha hapa. Wallahi billahi, Mheshimiwa Waziri, Naibu Katibu, nani? Nyange, Mheshimiwa Mrajisi. Wallahi rais anasimama kwenye msikiti baada ya kuisha sala, anasisitiza umoja. Ni huku nje mnakuja kuna umoja huku? Mnamwangusha rais hivi hivi, mwalafu umekuja huku kila mtu sasa hivi kakunja uso. Atajifanya na uchungu. Mna uchungu gani? Mnamwangusha rais anasimama kwenye msikiti anasisitiza umoja. Ndugu zangu, nimesimama hapa. Naomba umoja, tushirikiane. Sisi tunashirikiana humu. Humu bwana mna wanafiki watupu humu ndani. Pamoja na mimi mwenyewe. Sio kasema nimewaita wanafiki wao. Pamoja na mimi mwenyewe Sheikh Mohamed. Humu ndani mtumo wanafiki watupu, Mheshimiwa Waziri, pamoja na mimi mwenyewe, kwa sababu mimi mwenyewe mimi wote rafiki zangu. Maamuzi yao wajumbe waliofanya kuja kwa Salimu Ubwa, mimi rafiki yangu, Sefu rafiki yangu, kwa sababu mimi na hamaki. Ndugu yangu anajua, mimi sichukii. Mimi sichukii, ndio maana wa wengi ati na Nyange. Unafikiri kama ningekuwa nachukia? Mimi ndio timu ya mwanzo, Salmini anajua. Na wapinzani huku na CCM huku. Na nadili nao, tunaogopa Salmini? Eh?
Bora.
Ujue ndio jinsi ya kuishi zangu na naambia watu utawala, tusio wanafiki wanafiki. Humu Mheshimiwa Waziri, hawa si wa kweli, sisi hivi vilabu sisi si wa kweli. Wagombanishaji. Tena sisi ndio tunachukua maneno baadaye ukisema hapo ukimwambia mtu anakwambia vipi? Wewe si ulikuwa kiongozi wa Sele? Unasema nini? Aka. Jamani tena ndio kwa kiongozi ndio huwezi kutenda mema. Kila Ijumaa tunatoka mawaidha msikitini na kila mtu anasojua akisema alhamdulillah anapata sababu, nani hajui? Mbona tunatolewa mawaidha msikitini? Ala, tunakumbushana. Sasa tena mtu anapokuwa uongozi ukimwambia kwamba na yuko humu, ala.
Mimi naongoza kwa wenzangu. Haiwezekani ukasema nampenda Mungu ambaye humuoni halafu ukamchukia ndugu yako ambaye unamuona. Yohana anasema hivyo, umemfahamu? Mawewe haiwezekani useme mimi nampenda Mungu mie, humuoni. Halafu unamchukia kidali ambaye mimi namuona namchukia. Sasa nitakuwa kweli mie kweli nitakuwa ndiye vipi mie? Allah anasema vipi? Nimekuumbieni nyange hii ardhi na dunia, mbingu na ardhi na vile kuwemo vyote, mwende mkaishi kwa amani na kupendana, hichi kiama kirefushe. Nataka maneno ile nyingine tena bila kusema tukana leo salama yenu kwa mheshimiwa waziri. Hichi kiama hicho kirefushe. Leo sie basi ndio tunamfanya Allah, manake tunachokozana sasa yenyewe kwa wenyewe. Bumbana nakwambia Mungu tunapendana wawili kwa watatu. Simetoka tumekuja huko. Lakini ukituona kwenye sura zetu hivi tunachekiana ndani watu safi moyoni hapa. In my heart hapa. Hapa baba kukunjuka. Mimi mwenyewe hapa wengine sio kunjuli. Mheshimiwa Katibu, Mheshimiwa Waziri, mimi wengine humu sio kunjuli. Leo ndio siku ambayo nitomsamehe mradi na kila kimradi silikuwa mmezuia mpaka hija yake. Ukaendelea hija ile kama huja kutomba radhi. Wallahi nilikuwa nimezuia kwa sababu umetufanyia utumbo mkubwa. Sasa hivi anakuja anaharibu, tunaona sasa hivi kwa macho tunakuja tunakwambia hili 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 kisa kujia kwa sababu waboji wenzio ngwambia keli jalie mwana keli hivi unawapitishia tunawapitishia tumetufikisha hapa. Umepaona leo hapa? Na nilikwambia mimi toka siku zile alipokuja na yule mwalimu Amuru yule kwa naye akavua miwani ukaambia mimi rais wa boys. Sitishi wala sitotolewe macho fuli. Ndiye mimi nikakwambia siku ile mradi. Mlikuwa kwa wapi? Mimi nilifikiri huyu mradi si maana shoot mamazo na mtu. Ligi haichezwi Pemba wala shoko anariza. Wewe mradi wa vyama vya michezo. Stop! Finish. Kama mjenda kukaa sawa mcheze mpira. Akuita rais mwambie wale kama hawako sawa hachezi mpira. Mtaendesha vipi mpira wakati hako sawa? Nimwazuia. Huwezi kuondesha ndugu yangu. Usiwezi kumbembelea mtu unamjua sasa kama anatupeleka shimoni yao. Kwa yeye tu binafsi wake. Leo hii nakwambieni hapa. Hili unaona hivi. Nishapigwa barua hii hapa. Na najua sasa haya matokeo haya lazima kaanda fio. Biiznillah, na kama nafanya kosa dhambi, napata dhambi basi Mwenyezi Mungu atanisamehe, lakini nasema haya matokeo haya tumeenda kucheza mechi na wale mabwana. Fujo imetokezea uwanjani na sisi tumekuwa barua tunaambiwa mchezo huo mchezo umefutwa na faini 500,000. Ah! 500,000 Babdero mshtoi. Nasema mbele kikao mbele mheshimiwa waziri hapo. Na faini 500,000 jamani, kisa maana yake nakwambia chuki maana yake rais alionayo. Mimi najua kamsokota yule mtoto maskini Hussein Ahmada. Alikuwa mwenyekiti wa mkoa. Kisa na sababu kura tu. Ndio tulipoanza uongo wetu sana kwambia hiyo shughuli imeanza bwana anafahamu. Kisa na kura naibu wako katibu Mungu mkubwa. Huyu bwana ndiye aligombania urais. Ushanifahamu? Kisa na sababu Hussein kwa nini kamsapoti huyu? Wababa amemfanyia visa. Yeye umepewa pesa na Ayubu. Sasa naambia nyie vipi? Mimi naambia kitu kwa sababu wengine wanatoka shamba, ndugu yangu samee. Wanatoka shamba kuja mjini kwa matokeo ya kupasi na waona. Lakini hawanyangi. Na waona hivi kwa kuja mimi mjini kwa long time hapa. Alafu tena naambia nini? Mimi sinyanyasi kwa sababu hakuna mtu yoyote anaweza kunyanyasa mimi nje nchi, labda nikitoka huko. Nikitoka nje ya mji hapa utaninyanyasa, lakini hapa around the town. Wallahi kura basi imekuja wakamnyanyasa na mtoto wakamwekea chuki. Chuki. Salaam.